Naam, ndugu zangu, tukiangalia kisa cha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyefahamika kwa jina la Arqam ibn Abi Arqam au Arqam ibn Arqam.
Allahu alayhi wasallam.
Sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa sifa nyingi za kichamungu, alisifika kwa sifa nyingi za khairati.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika maisha ya sahaba huyu, walilahi alhamdu, alikuwa ni mujtahidi kweli katika masala mazima ya kufanya khairi mbalimbali. Sasa siku moja, kad hadaratuhu alwafat, alifikia hatua akiwa katika sakaratu almauti. Sakaratu almauti ni kilevi cha umauti ambacho kilimfikia, kama tunavyofahamu au inavyofahamika, tunaambiwa al-insanu mahama tala umruhu fala budda minhu an yartahila min dari dunya ila dari al-akhirah. Kuwa mwanadamu pamoja na kuwa atakuwa na umri mrefu, mahama tala umruhu, pamoja na kuwa anaweza kuwa na umri mrefu, fala budda minhu an yartahila min dari dunya ila dari al-akhirah, lakini hana khiari, siku moja tu kwake yeye, hana budi, siku moja tu kwake itafika hatua atatakiwa aondoke katika maisha haya ya kidunia, kwa maana afariki dunia na aelekee katika maisha ya barzakh, aelekee akhera. Arqam, hali hiyo ilimkuta kama ilivyo itakavyokuja kunikuta mimi, itakavyokuja kukukuta wewe. Ala kulli hali, kwamba ni lazima tu ile amri ya Allah au tamko la Allah. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kuwa kila nafsi lazima ionje umauti. Arqam alikuwa katika hali ambayo ipo katika sakaratul mauti, na wauguzi wake tayari wakawa wameshatambua kuwa Arqam kama sio muda huu ni baadaye atatoweka dunia, kama sio muda huu ni baadaye atafariki dunia. Tunafanyaje? Wauguzi wake akiwemo mke wake, basi ikabidi moja kwa moja wakampe taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Allahu alayhi wasallam.
wamekwenda kumpa taarifa kuwa sahaba wako, rafiki yako, mwanafunzi wako hivi sasa hali yake ni mahamumu, hali yake ni taabani, muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza kufariki dunia. Kwa hiyo kama ada au utaratibu wako ulivyo, basi tunakutaka ufike ili mradi uende ukaone hali halisi aliyokuwa nayo Arqam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib na Bilal bin Rabaha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna riwaya nyingine inasema maswahaba waliokuwa wametumwa walikuwa ni watatu, lakini ipo riwaya nyingine inaelezea hawa wawili. Basi wakaelekea nyumbani kwa Arqam, na kweli wakamkuta bwana Arqam ana hali ngumu mno, yupo katika hali ya kuaga dunia. Yani kwa muda ule sasa ilikuwa maji hayapiti, chakula hakipiti, hamjui anayeingia wala hamjui anayetoka. Hali yake kweli ilikuwa ni ngumu ngumu mno. Basi ikabidi wamtamkishe shahada au wawe wanamtaka atamke shahada Kalimatu tayyib, kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwani imepokewa katika mafuhumu ya hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote ambaye atakayetamka neno hili, yoyote ambaye atakayetamka neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, halafu ndio ikawa ndio mwisho wa maneno yake, ametamka neno hilo, basi Mtume anasema kuwa mtu huyo ameonyesha ishara njema, mtu huyo kifo chake ni kizuri, mtu huyo hata kama ikiwa tutasikitika kwa kumkosa, lakini bishara njema anayo kwa kutamka neno shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, au hata akitamka tu la ilaha illa Allah, basi kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo atakuwa amekufa kifo kizuri. Ndugu zangu, maswahaba wale wakiwa wanatekeleza agizo walilopewa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia aseme la ilaha illa Allah. Arkama akawa neno lile linamshindwa, analishindwa kulitamka, ile hali alikuwa ulimi wake umekuwa laini kipindi chote cha maisha yake, kipindi chote cha alipokuwa anafanya harakati zake, ulimi wake ulikuwa unabubujika muda wote kwa kutamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alikuwa anatenga muda na kuweza kuwa alitamka neno hilo. Basi mara baada ya kuwa maswahaba wale kila wakiwa wanamuelekeza aseme lile neno, na hali inazidi kuwa ngumu, tunaweza tukasema kwamba alikuwa kama ana kila akitaka kutamka neno lizito kulitamka, kama vile ambavyo ulimi wake umekamatana na fizi zake, hawezi kutamka. Basi maswahaba wakapatwa na mshangao kwa kushangaa, inakuwaje mtu huyu kad tasafa bisifati alkhairat, Arkama amesifika na sifa nyingi za khairi, Arkama amesifika na sifa nyingi za uchamungu, inakuwaje hali hii leo ashindwe kutamka shahada mtu huyu? Na sio katika ada, sio katika utaratibu wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi haraka akapelekewa taarifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kweli Arkama ipo katika hali ngumu, Arkama yuko katika sakaratul mauti, Arkama hadaratuhu alwafat, lakini Arkama neno la la ilaha illa Allah anashindwa kulitamka. Basi ujumbe ukamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameambiwa hali ya Arkama kweli ni ngumu, hali yake sio nzuri, lakini Arkama kutamka neno hili la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwake imekuwa ni changamoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, Arkama ana wazazi wake wawili wapo? Jibu likaja kuwa baba yake tayari ameshatangulia mbele ya haki, lakini Arkama amebakiwa na mzazi wake mmoja ambaye ni mama yake mzazi. Basi Mtume akaagizia kuwa nataka nikutane na mama yake Arkama, nifanyeni jitihada nikutane na mama yake Arkama kivyovyote vile, aidha niende au aje yeye. Ala kulli hali, ujumbe ukafika kwa mama yake Arkama kuwa anatakiwa akutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yule kwa kutunza heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kutambua kwamba Mtume Muhammad ni nani kwake yeye, basi akasema kwamba mimi nitafanya jitihada nije nikutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza mamake Arkama, je, tuambie mwanao yukoje? Mwanao katika maisha yake ya kila siku hivi ni vipi alipokuwa anaishi, au mlikuwa mnamtambuaje? Sisi sote kwa ujumla tunamtambua Arkama alikuwa ni mtu wa kheri. Arkama alikuwa ni mtu wa kujibidisha katika masala mbalimbali ya kusaidia watu wasiojiweza, wa kusaidia katika makundi mbalimbali ya watu, lakini akiwa anafanya uwekezaji kuwekeza kwa Allah tabaraka wa taala.
Basi mama wa Arkama akaanza kutoa ushuhuda. Kwa lugha ya sasa tunasema kuwa alifunguka, akaanza kufunguka kwa kumwelezea mwanawe. Anasema, Arkama mimi ni mwanangu, lakini Arkama nimeweza kumshuhudia akiwa anayafanya ya kheri mengi mno. Mama anasema Arkama alikuwa apitu na kipindi cha swala ya fardhi hata siku moja. Arkama alikuwa anapambana, anahakikisha kuwa anaswali sana swala za sunna za qiyamul laili, swala za sunna za rawatibi na ghairu rawatibi. Alikuwa yeye ni mtu mwenye kufanya hicho, lakini zaidi kubwa zaidi ilikuwa Arkama hapitwi na siku isipokuwa atatoa sadaka. Atatoa sadaka hata kwa kitu kichache alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala, hata kitu kidogo, hata dinari moja, hata senti, alikuwa anafanya sadaka kwa kuwapa wasiojiweza, kwa kuwapa mayatima au yule tu ambaye anayestahiki kuweza kupewa. Basi Arkama alikuwa anayafanya hayo. Basi ushuhuda wa mama kwa mwanawe Arkama ulikuwa unafanana kabisa, unakwenda sawa sawa na ushuhuda ambao waliokuwa wameutoa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kama vile ambavyo Mtume mwenyewe anamtambua sahaba wake Arkama, maisha yake, kheri zake. Basi ikabidi Mtume amrejee tena mama yake Arkama kumuuliza, naomba ufunguke, naomba nieleze zaidi kitu gani, ikiwa kama hivi ndivyo, kwa nini ashindwe kutamka shahada huyu? Yupo tu anateseka, kutamka shahada anashindwa, lakini maswahaba wangu wakiwa ni wenye kutamka shahada katika sakaratul mauti, kwa nini iko hivi? Ebu mama, basi Mtume anasema naomba nieleze zaidi kuhusiana na mwanao Arkama. Mama akasema kuna jambo moja tu ambalo mimi jambo hilo naona alinikosea, lakini isitoshe sitaridhika na sitakubali huyu Arkama mimi nimsamehe. Mama anasema niko tayari kuona Arkama anakwenda kupata matatizo huko anapokwenda kwa Allah tabaraka wa taala, mwache aende akapata matatizo, lakini kwa dharau alizokuwa anazifanyia, kwa utovu wa nidhamu aliyokuwa anauonesha dhidi yangu mimi, basi mimi siwezi kuweza kumsamehe. Swali likaulizwa tena kwamba dharau hiyo ni aina gani? Mama akasema kana kwamba huyu Arkama alikuwa ananidharau mimi, ananipuuza kwa kuniona sina maana, sina akili, kwa kuniona kwamba mimi sifai kwa lolote. Alikuwa akimfadhilisha sana mke wake kuliko hata kutambua haki kwamba mama yake ana haki gani. Watukufu wa Uislamu, ama Uislamu umetoa haki kwa kila mwenye haki, umetoa haki kwa kila mwenye haki yake. Basi umebainisha mama yako mzazi ana haki gani kwako, lakini wewe kijana wa kiume mke wako ana haki gani kwake, lakini hata binti naye mume wake ana haki gani kwake. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kubainisha. Lakini Arkama yeye ndo akawa anashutumiwa na mama yake mzazi kuwa alikuwa akimfadhilisha sana mke wake na kumsahau kuto kumtendea ihsani mama yake katika iko kipengele ambacho yeye mama yake amekiona kwamba hapa mwanangu hakunifanyia wema kabisa. Basi mama yule baada ya kufunguka kuyasema hayo, ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aanze kutoa nasaha kwa mama wa Arkama kwa kumwambia, mama, tunakutaka msamehe mwanao.
Samehe mwanao Arkama, kwani endapo kama Arkama atafariki na dhambi hiyo, basi fahamu kuwa Arkama atakwenda kuteseka. Kweli Arkama ameyafanya hayo mazuri ambayo tunayatambua na tutayakumbuka, lakini dhambi hii ambayo anaondoka nayo Arkama itakwenda kumtesa na kuyafanya hata yale mazuri yake yote aliyatenda aliyafanya itakuwa ni habaa manthura, kama vile vumbi tu yenye kupeperuka. Kwa maana mtu akachukua vumbi akalirusha hewani katika wakati upepo ni mkali, ile vumbi huwezi kulidaka, litatawanyika tu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kitakuwa Arkam matendo yake mazuri aliyoyafanya itakuwa ni habaa manthura. Mama akasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesi hii ya dharau alizokuwa ananifanyia mwanangu Arkam, wallahi mimi sikuona mtu wa kumpelekea kuihukumu, sikuona mtu wa kumpatia kesi hii kuifanyia suluhu. Ninachokiona mimi, mwache tu Arkam akateseke mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwani ndio atakwenda kujua kwamba mimi kama mama yake nilikuwa na haki gani kwake. Subhanallah. Basi mama amekata shauri hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata ilham. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata wazo ambalo wazo lile lengo na makusudio kuweza kumsukuma mama yake Arkama aweze kukubali, aweze kumsamehe mwanawe. Ikabidi basi awaambie masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in kuwa naomba mtafute kuni nyingi mno, kisha tafuta kuni hizo, nataka mzilete hapa, tutaziwasha moto. Kuni ziwashwe moto mwingi, halafu Arkama tumchome hapa hapa, tuanze kumchoma hapa hapa duniani, ikiwa mimi mama yake Arkama na nyinyi marafiki zake mnamuona Arkama anateketea kwa moto. Basi ile kazi ikaanza kufanyika. Maswahaba wale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaanza kufanya zile kazi ya kutafuta kuni, kukusanya pale. Baadaye ukataka kuwashwa moto, lakini mama wa Arkama basi pale akaanza ikamjia ile huruma kama mama kwa kusema, Muhammad, unataka ufanye kitu gani sasa? Yaani unataka unichomee mwanangu moto akiwa yuko hai na mimi mwenyewe naona? Hapana, nafsi inaniuma, roho inaniuma, sitaki ufanye kitu kama hicho. Basi Mtume akamwambia mamake Arkama, ikiwa kama kweli unamuonea huruma mwanao kuchomwa moto huu wa kidunia, moto ambao umepozwa na kupozwa, umekuwa hauna makali yale ya asili, basi ninachokutaka mamake Arkama, msamehe mwanao, kwa maana hata akinusurika na moto huu wa dunia ambao kwa sasa unasema kwamba roho inakuuma kuona kuwa mwanao anachomwa mbele yako, basi fahamu mbele ya Allah tabaraka wa taala utakuwa ni moto wenye kuchomwa, lakini pia utakuwa ni moto ambao wenye kuendelea siku hadi siku, hakutakuwa na aina yoyote tena ya kuweza kumsaidia akiwa huko. Mwenyezi Mungu anasema alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya, kwamba wale ambao watakaoingia katika moto mkubwa, moto mkali wa Allah tabaraka wa taala, thumma la yamutu fiha wala yahya, hawatakuwa hai wala huko, hawatakufa wala kuwa hai, wao maisha yao ni tabu tu ya kuendelea. Basi baada tu ya kuambiwa neno lile, mama yake Arkama nafsi akakunjua nafsi kwa kuona kwamba ikiwa mwanangu atachomwa hapa tu na mimi najisikia huruma, basi iweje moto wa Allah tabaraka wa taala ambao umesifika na sifa nyingi ambazo sifa zenye kuumiza, sifa zenye kuchoma. Basi mama yake Arkama akafungua nafsi na tayari akamsamehe mwanawe. Lakini baada ya hapo Arkama akaweza kutamka shahada kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na matokeo yake Arkama akafariki dunia. Ndugu zangu katika imani, tunachojifunza katika kisa hiki, tuweze kuwaheshimu sana wazazi wetu, Ona mama yake Arkama alivyokuwa amelalamika, alivyokuwa ameona kwamba anafanyiwa dharau na mtoto wake, lakini ona jinsi gani ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameweza kumpa nasaha, lakini mama anasema mtoto huyu mimi nimemlea katika mazingira magumu, mtoto huyu kunidharau kwake mimi roho inaniuma, achilia mbali uzazi ambao mimi mzazi wake, lakini huyu mimi nimemlea ile hali akiwa baba yake ameshatangulia mbele ya haki siku nyingi, lakini leo hii ananiletea dharau kama hizi, leo hii ananipuuza. Kwa hiyo ilikuwa mwisho, laiti kama mama wa Arkama asingeweza kutoa msamaha ule, basi ilikuwa Arkama anakwenda kuangamia katika moto wa Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atunusuru na dhahama kama hiyo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.